Naam, karibu tena katika Kinaganaga. Hii leo tunaangazia swala zima la usalama na uchaguzi, na tuko ndani ya studio na msemaji wa idara ya polisi ambaye ni Bruno Shioso. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na asante kwa kuja. Najua kwamba ulikuwa unafanya mambo mengi sana kabla ya sisi kukatiza yale ili uweze kuzungumza na wananchi. Na sasa tuangazia tu swala zima la usalama na uchaguzi. Na kuna wafuasi wa wanasiasa na kuna wanasiasa wenyewe na kuna cheche za maneno ambazo huwa zinatoka kwa kawaida katika kipindi hiki cha lala salama, kiwa kimesalia siku 31 tu kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 kufanyika. Zile cheche za maneno ambazo huwa zinatoka ambazo zinakuwa tishio kwa usalama, munapanga kukabiliana navyo vipi, ama tayari munakabiliana nazo vipi, haswa wale wanasiasa ambao wanatoa matamshi ambayo huenda yakachochea utovu wa usalama, na vile vile kabisa wafuasi ambao huenda wanatoa matamshi kwa wafuasi wenza wa wanasiasa wa mrengo tofauti ambao huenda yakatoa mambo, manake matamshi ndio kwa sana yanatoa changamoto za usalama wakati kama huu.
Asante Hassan, kwanza kunifunza msamiati cheche. Cheche, yeah, asante.
Naam.
Yeah, sasa hiyo tena ni area moja tumeingilia kabisa kushughulikia hii maneno ya maongezi ya ile rhetoric ya siasa, na hapo tunaweza kutenda kuvunja hata na hii kwanza ni chanzo ya kuvunja amani, na vile tumefanya tena kupitia kule multi-agency, tuko na what we call NCIC.
Naam. Naam.
Kwa kisheria hao ndio wamepewa jukumu ya kukua mbele ya ile mambo ile kuenforce maneno ya hate speech, maneno ya disinformation, maneno ya chuki, hiyo yote iko under ambit ya wenzetu NCIC, na nao ni law enforcers kama sisi. Lakini sasa tena kazi hawezi fanya peke yao. Unajua uzuri ya security, sisi police tumekuwa kwa muda mrefu na tuko na numbers mingi na tuko na capacities mingi. So tuko tayari na tunakaa nao pamoja kwa hiyo multi agency kusaidia hao. Kama kwa sasa hivi tumewapea standing team ya DCI, expert investigators wanakaa nao pamoja kwa kupolice hii space ya matamshi, kujua na hata before kupolice, kwanza kitu ya kwanza NCIC what they do, wako mbele ile kufunza, kuongea na wanasiasa, eh? Hiyo outreach as part of the advocacy, wanakaa nao kwa mikutano, wanaita hao kama kesho wako na kongamano kubwa sana KICC, na hata nafikiria mtaalikwa kule. On the same kuita hao wale vinara wa vyama wakuja hapo wakae waongee maneno ya amani, vile kuongea wanatoa amani, na hata wasign peace charter itafanyika kesho. Nasikia tena kuna ingine itakuwa next week hapo Tuesday, Wednesday nafikiria ya IEBC. So iko kazi mingi sana imefanyika kushughulika na hii maneno ya ku make sure that the environment iko sanitized in terms of hiyo maongezi kutoka kwa na wanasiasa na wafuasi wao. Na vile nimesema iko upande mbili, ile kwa mafunzo kwanza kupitia kwa NCIC, na hata sisi polisi tuko kwa hiyo, kwa sababu we are peacemakers. So hata tutapata tuko na messaging yetu kila wakati tukiongea na watu tunawaambia keep the peace. Juzi tulikuwa na exercise ingine hapo Kasarani ya kuwasha mwanga ya amani, tukiwa na tena na NCIC na other partners kama Waeno na watu kama hao.
Naam.
Na saa hii inaenda kwa all the 47 counties. It's a very, very good initiative. Na beyond that, ikiwa imefika sasa wakati lazima watu wavunje sheria, hawataki kusikia vile maelezo wameelezewa na hii multi-agency yote hii ya kisheria, tena mpaka tuchape kiboko. Mtoto kama ameweza umemwambia wachana na sukari kulamba, achana kulamba, alafu tena anaendelea, itafika wakati mpaka uchape mtoto.
Na anaendelea.
So tena tuko sasa ile the enforcement capacity, na nimesema hiyo that sisi na tena na wenzetu NCIC tunaenda, tukiona mtu amepita kipimo fulani tunakamata, akuwe ni nani, akuwe ni nani. Sheria haichagui mtu. Na alafu sasa kuja waibika kisheria. But beyond that, sisi ni kuongea na wana Kenya, tuambie keep the peace. Kura mimi na ni kitu inakuja nitaenda, lakini sisi tunabaki kama Wakenya na tukipenda amani iendelee.
Na katika hilo swala ambalo sana amekuuliza, pia kuna hoja nyingine ambayo imeweza kutolewa. Kuna yale maeneo ambayo utafiti umefanyika na mashirika mbalimbali sema kwamba haya maeneo kuna uwezekano ukawa na Vurugo maeneo fulani ambayo yameweza kutajwa. Huwa ni ripoti ambayo wameshirikiana nyinyi kuweza kuyajua yale maeneo ama ni utafiti wao? Na baada kama ni utafiti wao huwa mnafanyaje? Ni kwamba kuna njia ya kuweza kuzuia uwezekano hayo kufanyika ama nyinyi ni kuwa imara tu kwa sababu mmesikia maeneo haya ni hatari kwa usalama, kuna uwezekano wa hatari wa usalama katika uchaguzi unaokuja?
Yeah.
Zile hotspot.
Unajua ukisikia kitu kama hotspotting, unajua sasa watu kama nyinyi mkiwa watu wa raia inashtua watu sana. Lakini si ati ni kitu hii, ni kusema tu kufikia mpaka saa hii. Up to this time tunatoa hii ripoti, vile tumeona indications zinaonyesha kama hapa iko tu shida shida kidogo. Na what does that mean? Hii inaonyesha wakati hii report inatoka namna hiyo from serikali, already tumesha move in. Yeah? Ku reverse hii situation hiyo. So si ati kitu kama imesemekana last week ati maybe iko hapa tuseme kama inakaa kama inaweza kuwa na uhalifu, saa hii itakuwa bado iko namna hiyo. Kama Nakuru, tuseme Nakuru. 2 weeks ago tumekuwa na shida ya confirm ugaidi kama huo. Sasa hii ukienda utapata sasa maybe amani imerudi kile kitambo. You see? So that's how it works. That si ati iko cast in stone ati ni kitu itakuwa itakaa itaendelea kuwa namna hiyo. Huwa ina change. Those are variations that change. Lakini kujibu kusema nani amefanya, sisi wote ngaji tunafanya kazi kwa multi agency, kila watu wako na mandate yao, line mandate. So unapata kama ile ilitokea, ile ilikuwa ya NCIC, it was targeting issues of ile maneno tumeshaongea, hate speech hiyo. Yeah. It was a hotspotted based on matamshi, vile matamshi iko kwa hizo ma area inakaa kama inaweza leta tension, iko na nini kuleta tensions juu. Na sasa already ndio sasa ukitoa hivyo tena wenyewe unaingia ndani kwenda kuongelesha wao leaders wa hapo na kuelezea how to go about it. Na ndio unaona hata mpaka sasa nasema hata kesho bado tunaendelea kuongea, tuko na peace runs zinaendelea. So it keeps on changing.
Kwa ni kwamba kwa ufupi unamwambia mwananchi kwamba aondoe hofu, ni kwamba kwa sababu anaposikia taarifa kama hiyo tayari nyinyi mnazidi kufanyia kazi.
Yes. Kufanya kazi huko chini, kazi sasa inaendelea mingi, focus yote inaenda hapo sasa. Tukiona kama sasa tuseme area fulani tumeona kama inakaa kama inaweza kuwa maybe na uhalifu ama kitu fulani, we move in, resources zote na direct hapo hivi. So by tomorrow by tomorrow unapata hii pahali dynamics imesha change. Isha change. So it keeps on. Lakini sasa kazi yetu ni kuendelea kupeana those mina those advisories, kusema tu kama hapa hivi tumeona namna hii, hapa tumeona namna hii, na sasa tunaendelea hapo kufanya kazi, kesho kutwa imekuwa sawa. So si lazima itakuwa tu sasa mpaka watu wakifikiria ati hii pahali imekuwa profile kuwa mbaya mpaka siku ya mwisho.
Na labda katika zile mbinu ambazo zitatumika kwa sasa kuhakikisha kwamba usalama unaimarika, haswa masuala mazima na mazito ya matamshi ambayo huenda yakazua vurugu katika maeneo mbalimbali ya taifa hili. Tumeona NCIC ikisema kwamba itakuwa inatuma maafisa wao katika mikutano ya kisiasa ili wawe ni wenye kusikiza kile ambacho kinasemekana na wanasiasa, na vile vile katika hadhara na wale wananchi ambao wako katika mikutano hiyo pia wanasema nini, na iwapo watakuwa ni wenye kupatikana na hatia watakuwa ni wenye kukamatwa kupitia ujasusi huo na vile vile kabisa kuchukuliwa hatua za kisheria. Je, idara ya polisi pia itakuwa ina, manake huwa tunawaona pale katika hali ya kulinda usalama na kuhakikisha kwamba kuna amani katika mkutano ule, lakini je, pia vile vile kabisa mnaangazia jinsi ambavyo mnalinda amani katika mkutano huo. Je, unaangazia pia yale ambayo yanasemekana ama wewe utaangazia tu usalama na jinsi ambavyo ilianza na kuisha bila mambo kutibuka, unasema haidhuru?
Asante. Ujue hao wote tumetaja hao kina NCIC na wenzetu wengi, wako wengi sana. They are all enforcers. Mpaka na polisi. Lakini kwa hiyo space yote hiyo law enforcement, polisi wale wanaitwa kwa kizungu ile ya Kimerika, the big brother of law enforcement. So utapata mandate ya polisi is very broad. Ni ile broad. Lakini kwa hiyo mandate iko sehemu fulani, unaweza pata sehemu fulani kidogo inachukulia inakuwa specific, sema kama hii ni ya EACC. Sio ati polisi hawatafanya kazi ya EACC wanafanya. Bado kuna mandate ya kufanya kazi, lakini sasa hao kwa sababu ni pale tumeona iko shida kubwa sana, hao kazi yao ni hiyo tu peke yake, experts, wapeane expertise hapo. Lakini bado sisi bado tunakuja kwa back. Kwa sababu sisi tuko na kazi nyingine mingi hiyo, kuku ya mtu imeibwa, huyu amenitusi, huyu ameniangalia macho mbaya, hiyo ni ya polisi.
Naam.
So sisi tuna spread very thin hapo chini. Kwa mfunguni hapo. Kazi yetu ni kila kitu. Mtu akiamua tu ni polisi polisi, unaona? Lakini sasa tunasema hapa tuko na shida kubwa ya ufisadi. Tafadhali tukue na wale wachache Well trained, well resourced kupigana na ile kanza hiyo. Tumeona kisiasa yetu sasa tumeanza kuwa na shida hii, maneno matamshi hii kulingana na ile curricular report na report zingine. Tukaona hapo ni shida, changamoto kubwa sana kwa amani ya nchi. So hii kazi yetu ni ya polisi ndio. Lakini tulikuwa wale polisi special tunaoita NCIC. Na wote utapata ukienda au wote bado tena wanafanya kazi na sisi. Utapata hii ni NCIC lakini utapata kwa nyuma bado tena tumepea kikosi ile special ya polisi wetu.
Fanya nao kazi.
Yeah. Ukienda NCIC utapata iko timu ya DCI. Iko kule wanafanya kazi na hao. Ndio maana nianza kusema ni multi agency. Sisi hatuna mpaka siku hizi. Tunasema hii kazi yote ni ya Kenya. Sasa tuna pull resources together. All the comparatives tuna pull together, tufanye kazi pamoja. So kuja specific kwa swali yako, tukiwa kwa mikutano kama hiyo, utapata serikali yote iko hapo. Ingine hatuwezi jua nani yuko hapo. Sisi tunajua. You see, kuna ule kuchukua maneno ya fulani, kuna ule kupenda usalama na tena bado yuko kule. Sasa hii yote tuna coordinate. Tukishatoka kule tunakuja tunakaa pamoja tunaongea. Kwa simu nini, mlipata namna gani, kwa namna gani tufanye namna gani, DPP tufanye namna gani, what we come to the same table. Yote ni law enforcement. Because sasa wakati ukienda kotini, we go as a timu mtu mmoja. Na ni serikali. So hivi vitu zote tunafanya pamoja, lakini kule nje unaweza ona kama ati hii kazi ni ya NCIC, hii kazi ni ya polisi, Kenya Police, hii kazi ni ya DCI, hii kazi ni ya EACC, hii kazi ni ya watu fulani. Iko hivyo kutoka kwa nje, lakini tukishakaa kwa meza, sisi tunakaa meza moja kama law enforcers. Alafu tunatatua hiyo shida na tunaona gaps ziko wapi, how do we improve on this? Kama mandate ni ya KRA, tuwa support KRA namna gani, ama KRA tuwa support DCI namna gani, ama tuwa support EACC namna gani, ama EACC hivyo hivyo tu, lakini tunakaa meza moja na tuna coordinate.
Naam.
Na bila shaka bado tutazungumza na mengi zaidi, na pia kuna jumbe ambapo pia zinaingia kwa nyingi, tutakuwa tunasoma baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini Bruno Shioso, msemaji wa polisi, bado yupo studio na atakuwa anatueleza mengi kuhusiana na yale ambayo wanatenda. Kama wanafikiri kitu cha maana ambacho amekizungumza kwanza ni kwamba msiwe na hofu tena, maanake mkisikia kuna maeneo ambayo huenda yakawa yanatafash huwa wanayafanyia kazi. Kufikia sasa hali iko shwari, wanazidi kufanya kazi. Kuna watu maafisa wa polisi chini ya maji kuhakikisha kwamba Mkenya unalindwa masaa 24, iwa ni wakati wa uchaguzi au si wakati wa uchaguzi. Jukumu lao kuhakikisha kwamba Kenya iko huru na iko na amani. Tarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.